Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawia na 11 kamili saa za Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo na karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC, ikiwa siku ya kwanza mwezi Mei, Labor Day. Jina langu ni Ann Ngugi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo. Tarehe 1 Mei huwa ni siku ya kusherekea mchango wa wafanyikazi kote ulimwenguni, lakini mwaka huu hali ni mashaka kwa mabilioni ya wafanyikazi wa sekta karibu zote duniani. Je, tetesi za kuwa usambazaji wa teknolojia ya 5G duniani unasaidia kueneza korona zina ukweli wowote? Wataalam watoa maoni yao.
Obviously, no one is going to tell you that they have the control, but the thing is, there are those security concerns as to who exactly owns those 5G radio cell tower network.
Nchini Tanzania, vijana kutoka shirika la teknolojia za afya pamoja na watu wenye ulemavu wamebuni kifaa kinachopunguza kasi ya mtu kujishika usoni kwa lengo la kupunguza maambukizi ya COVID-19.
Atakapotaka kunyanyua mkono wake moja kwa moja, ule mkono hautaruhusiwa kufika sehemu ya uso, kwa sababu sisi tunachoangalia hapa tunataka tulinde uso.
Kwenye gumzo tunaangazia ni vipi jamii zitaepukana na hali ya kuwatenga na kuwanyanyapaa wanaotoka karantini na hospitalini kutokana na ugonjwa wa korona. Kwanza ni muktasari wa habari za dunia. Msomaji ni Hamida Abubakar.
Asante sana Ann. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ameona ushahidi unaoonyesha kwamba virusi vya korona vimetokea katika maabara moja mjini Wuhan, China. Hata hivyo hakusema ni kwa nini ametoa tamko hilo, lakini anaonekana kuwa na uhakika kuwa virusi hivyo vimetokea huko. Bwana Trump ambaye amekuwa akilaumu China juu ya namna ilivyoshughulikia janga hilo, amesema atajibu kwa kuweka ushuru mpya kwa taifa la China. Ameongezea kuwa inawezekana kwamba Beijing haikuweza kuzuia kuenea kwa virusi hivyo ama iliviwacha visambae kwa makusudi. Afrika Kusini leo inalegeza baadhi ya mikakati yake ya kudhibiti virusi vya korona. Baadhi ya biashara zitaruhusiwa kufunguliwa upya, migahawa inaweza kuuza chakula na familia zitaruhusiwa kuondoka nyumbani na kufanya mazoezi. Ambia Hersi na taarifa zaidi.
Serikali ya Afrika Kusini itawaweka wanajeshi wake barabarani na kuweka marufuku ya kutotoka nje usiku. Uuzaji wa pombe pia utaendelea kuwa marufuku. Afrika Kusini ni moja ya nchi iliyoweka mikakati madhubuti zaidi ya kudhibiti janga hilo. Zaidi ya watu 100 wamethibitishwa kufariki kutokana na COVID-19, lakini hatua ya kutotoka nje imeathiri uchumi wa taifa hilo kwa kiasi kikubwa.
Naam, na utawala wa Honduras umesema shutuma kwamba Rais Juan Orlando Hernandez alisafirisha dawa za kulevya nchini Marekani ni uongo mtupu kwa asilimia 100. Waendesha mashtaka nchini Marekani jana Alhamisi walimshtaki kiongozi mkuu wa zamani wa polisi wa Honduran Juan Carlos Bonilla wakidai kwamba alipeleka tani kadhaa za dawa hizo aina ya cocaine Marekani na alikuwa amekabidhiwa na majukumu muhimu. Hatimaye ni kwamba kundi la wanamazingira nchini Bolivia limesema kumekuwa na ongezeko kubwa la moto wa misitu katika miezi ya hivi karibuni na kuonya kuhusu hatari ya uharibifu zaidi wa misitu ya tropikani na nyikani. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa kwako na Hamida Abubakar. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC, nikitumai kuwa umeamka salama salmin ulipo. Kumbuka pia unaweza kutusikiliza kupitia FM radio wa shirika, internet kupitia mtandao wa bbcswahili.com au kupitia mtandao wa Facebook, andika BBC Swahili. Tarehe 1 Mei huwa ni siku ya kusherekea mchango wa wafanyikazi kote ulimwenguni, lakini mwaka huu hali ni ya mashaka kwa mabilioni ya wafanyikazi wa sekta karibu zote duniani. Hali hii imetokana na makali ya virusi vya korona ambavyo vimetikisa kila nyanja ya maisha na kusababisha mamilioni ya watu kupoteza ajira, kupunguzwa mishahara, kulazimika kuchukua likizo bila malipo na kampuni na viwanda kufunga au kusitisha shughuli za kawaida. Caro Robi na taarifa zaidi.
Ni Mei Mosi, lakini ya mwaka huu inakaa ya kipekee. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kuna mashaka, wasiwasi, kiwewe na hata kuvunjika moyo kwa mabilioni ya wafanyikazi kote ulimwenguni.
Kutoka nchi zilizoendelea kama Marekani ambapo zaidi ya watu milioni 30 wameripoti kupoteza ajira, hadi nchi zinazoendelea kama za Afrika ambako watu chungu nzima pia wamefutwa kazi, kusimamishwa au kupoteza shughuli zinazoingizia vipato. Mambo mengi yamechangia, lakini kubwa ya yote ni janga la korona ambalo linavuma kote ulimwenguni hivi sasa. Shirika la kazi ulimwenguni ILO limeonya kuwa karibu nusu ya wafanyikazi ambao ni takriban bilioni 1.6 kote ulimwenguni wameshuhudia mapato yao yakipungua au kukatizwa. Mkurugenzi mkuu wa ILO Guy Ryder amesema tayari wengi wa wafanyikazi ulimwenguni ni wa mishahara ya viwango duni na sasa wameachwa mikono mitupu.
For 1.6 billion workers, their livelihood has been massively impacted by what is going on.
Kwa wafanyakazi bilioni 1.6 mapato yao yameathirika vibaya mno, na hawa ni wale wa viwango duni vya ujira wa siku na malipo yao yameshuka kwa kasi ya asilimia 60 katika miezi ya mwanzo ya janga hili.
And these are people who earn very little on a good day, and their incomes are going down by an average of 60% in the first month of the pandemic effect.
Hawa ni watu ambao wako taabani na wanahitaji msaada wetu.
These are people in desperate straits and they need our help.
Bwana Ryder ametaka mshikamano wa kimataifa katika kushughulikia janga hilo, akizidi kuonya kwa pale ambapo mahitaji ya kimsingi ni makubwa ndipo hata kuna uhaba mkubwa wa ajira na mapato. Inakadiriwa kuwa kuna wafanyikazi bilioni 3.3 kote ulimwenguni. Bilioni 2 kati ya hawa wako katika kazi zisizo rasmi, jambo ambalo linaweka idadi kubwa wafanyikazi katika hatari ya kupoteza nafasi zao katika soko la ajira. Kutokana na amri za kutotoka nje na masitisho ya shughuli katika bara la Afrika, inakadiriwa asilimia 80 ya wafanyikazi huenda ajira zao zikawa hatarini. Kwa mamilioni ya wafanyikazi, kutokuwa na ajira inamaanisha hawatakuwa na chakula, usalama, uwezo wa kupata huduma za afya, kukidhi mahitaji mengine ya kimsingi na wala kuijua kesho yao itakuwa vipi. Kufikia hapo, msikilizaji, nadhani umenielewa kwa nini nilitanguliza kwa kusema Mei Mosi ya mwaka 2020 imejaa mashaka badala ya fahari kwa wafanyikazi.
Na basi tukitafakari hiyo ya Caro Robi, tuendelee mbele ambapo shirika la afya duniani limeitahadharisha Uganda dhidi ya kulegeza hatua za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 zikiwa zimesalia siku 4 tu kwa zuio la kutoka nyumbani sawa na karantini kwa raia wote. Mwakilishi wa shirika hilo nchini humo anapendekeza kuwepo na utaratibu ambao utahakikisha hapatokei maambukizi mapya kama ilivyokuwa nchini Ghana ilipolegeza kanuni zake. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Kiongozi wa shirika la afya duniani WHO nchini Uganda, Daktari Yonas Tegegn Woldemariam ametoa ushauri kwa serikali ya Uganda kuacha kukimbilia kuondoa zuio la watu kukaa nyumbani lililotangazwa mwezi jana na Rais Yoweri Museveni, ikiwa linamalizika tarehe 5 mwezi huu wa Mei. Daktari Tegegn ametoa tahadhari hiyo jana na kusema kwamba Uganda inatakiwa kuzingatia mambo muhimu kabla ya kuchukua uamuzi.
And we see six criteria. The lockdown
Vitu sita ambavyo zuio la kukaa nyumbani linasaidia kuzuia maambukizi ya virusi vya COVID-19, licha ya kwamba huwezi kuona moja kwa moja mafanikio yake 100%.
you may not achieve 100% of it. What is to ensure is that transmission is controlled so that cases do not transmit behind the and there is contact which has the case.
Tunachotaka kuhakikisha ni kwamba tunadhibiti maambukizi, yaani kesi za wagonjwa zisienee kwa kukutana na jamii. Hiyo ndiyo njia ya kuzuia kuenea kwa maambukizi.
So that is contact which has the case. So that is transmission being controlled one.
Ameongeza kwamba inawatia hofu zaidi kesi za ugonjwa wa korona zimeongezeka barani Afrika, akitoa mfano wiki ya tarehe 6 Februari kufikia wiki ya tarehe 13 Februari maambukizi yalifikia asilimia 31 kwa juma moja tu, na kufikia wiki ya tarehe 20 Aprili ilikuwa asilimia 41. Hiyo inaonyesha kuna tatizo kubwa barani Afrika. Amesema tangu Rais Museveni kutangaza zuio la nyumbani maambukizi yamepungua, hivyo ni sharti kuzingatia masuala 6 kabla ya kutoa maamuzi, amesema Daktari Tegegn.
This is our advice, and I'm happy to say that when they are seeing how much they have progressed, so there is a more detailed they are seeing and evaluating and advising the government and the whole of government,
Huu ni ushauri wetu na ninafurahi kwamba serikali ina taarifa zaidi. Ni wao kuchunguza ni sehemu gani wamefanikiwa, kwani wana taarifa zaidi ya hizi, na sehemu gani kuna changamoto. Wizara ya Afya kutoa ushauri kwa serikali nzima, akiwemo rais mwenyewe, ili kuepuka kurudia tena mara ya pili kutumbukia kwenye janga hili, aidha kuharibu kabisa mafanikio haya.
so that this wave to be high.
Uganda ilitangaza mgonjwa wa kwanza wa maambukizi ya virusi vya korona tarehe 21 Machi. Baada ya juma moja, Rais Yoweri Museveni alichukua hatua za kudhibiti kuenea kusambaa virusi vya COVID-19, ikiwemo zuio la watu kubaki nyumbani ambalo linamalizika wiki ijayo siku ya Jumanne. Kufikia jana, Uganda ina wagonjwa 81. Haijulikani kama Rais Museveni ataongeza siku zingine, ikiwa leo anatarajiwa kuhutubia taifa katika siku ya wafanyakazi.
Ni Isaac Mumena hapo.
Tuingie kwenye mtandao wa BBC Swahili wa Facebook tuangalie wasikilizaji wetu wanasema nini. Namuona Salim Adamu Joajoa kutoka kule Singida, Tanzania. Hapo kweli Mei Mosi huwa tunasherekea siku ya wafanyakazi kwa mwaka. Ningeshauri washerekee nyumbani, maana patakuwa na msongamano ambao ni hatari. Na vilevile ni maoni ambayo Isaya Sambo mpenda amani kutoka Dodoma pia anasema kwa maandamano na mikusanyiko itachochea maambukizi. Kwa hivyo angeshauri wa viongozi, wafanyakazi na waajiri wote wangetoa hotuba zao wakiwa kule nyumbani. Basi tunasonga mbele ambapo kuongezeka kwa idadi ya wanaougua ugonjwa wa korona na usambazaji wa teknolojia ya 5G inayoendelea katika nchi mbalimbali duniani imezidi kuchangia dhana zinazodai kuwa teknolojia hii imesaidia kusambaza virusi vya korona. Wataalam wa teknolojia wanasema dhana hizi potofu zimeletwa na vita vya ubabe baina ya mashirika mbalimbali ya kiteknolojia. Ripota wa BBC Ian Wafula anaelezea zaidi.
Kuongezeka kwa idadi ya wanaougua ugonjwa wa korona na usambazaji wa teknolojia ya 5G inayoendelea katika nchi mbalimbali duniani imezidi kuchangia dhana zinazodai kuwa teknolojia hii imesaidia kusambaza virusi vya korona. Kwa mfano, dhana moja ni kwamba 5G inaweza kuzuia utendaji wa mfumo wa kinga mwilini na hivyo basi kuwafanya watu kupata virusi kwa urahisi. Madai mengine yanasema kuwa virusi vinaweza kwa namna fulani kuambukizwa kupitia matumizi ya teknolojia ya 5G. Wachambuzi wengi wanasema kuwa dhana hizi potofu zimeletwa na vita vya ubabe baina ya mashirika mbalimbali ya kiteknolojia. Daktari Bright Gameli ni mtaalamu wa teknolojia.
That kind of connectivity, we just have to adjust to it just the way we have adjusted
Aina hiyo ya teknolojia ni muhimu kwa sisi kuanzia kama vile tulivyohamia na kuboresha teknolojia kutoka mfumo wa 2G hadi 4G.
all the way right. And that kind of connectivity, we just have to adjust to it just the way we have adjusted to the transformation from 2G all the way to 4G right now.
Teknolojia ya 5G inatarajiwa kuleta mabadiliko makuu katika sekta ya mawasiliano duniani, na wengine wanapinga mabadiliko haya. Labda tukifahamu vizuri teknolojia hii ya 5G tutaelewa ni kwa nini imeleta tetesi sana duniani. 5G ni nini? G kwenye tarakilimu hizi inawakilisha generation, yani kizazi fulani. Kwa hivyo 5G ni kizazi cha tano cha teknolojia ya mawasiliano inayoangazia zaidi uwezo wa data kwenye simu ya kisasa. Teknolojia hii ndiyo ya kasi zaidi kwa sasa.
Having control over a 5G network basically means you have control over data that is being transmitted through those 5G networks.
Bila shaka hakuna atakayekuambia ukweli kama wanaudhibiti, lakini kuna masuala ya usalama yanayoibuka.
Obviously, no one is going to tell you that they have the control, but the thing is, there are those security concerns as to who exactly owns those 5G radio cell tower network.
Nani wamiliki wa teknolojia hii aina ya 5G ambayo inahusu mawasiliano ya anga?
Hivyo basi tunavyoendelea kushuhudia jinsi mambo yanavyochipuka kuhusu teknolojia hii ya 5G, ukweli ni kuwa hamna ushahidi wowote unaothibitisha kuwa teknolojia hii inasababisha virusi vya korona, kutokwa na damu kwa pua au saratani. Ian Wafula, BBC, Nairobi.
Na basi habari ndio hiyo. Hebu sasa tuingie kule uwanjani tusikie yaliyojiri na Omari Mkambara.
Nianzie nchini England, wakati vilabu vya ligi kuu nchini humo vikitarajia kukutana leo hii kujadili hatima ya kurejea tena ligi hiyo. Mshambuliaji wa klabu ya soka Man City Sergio Aguero Kuni amesema kundi kubwa la wachezaji wanahofu juu ya matarajio ya kurejea tena kwa EPL. Aguero akizungumza na kituo cha televishen cha Chiringuito cha nchini kwa Argentina ameeleza wachezaji wengi wanaogopa kwa kuwa wana familia na wana watoto. EPL inatarajiwa kurejea tena kuanzia Juni 8 huku vilabu vikitarajiwa kuanza mazoezi Mei 18. Tayari klabu ya soka ya Chelsea imewaita wachezaji wake raia wa mataifa mengine walioko nje ya England kurejea nchini humo mpaka ifikapo siku ya Jumapili. Chelsea iliwaruhusu nyota wake kurejea kwenye mataifa yao wakati ligi iliposimama hapo Machi 13. Nayo hatma ya ligi kuu ya nchini Ujerumani, Bundesliga, kurejea tena dimbani itajulikana ifikapo Mei 6. Hii ni baada ya serikali ya Ujerumani kuchelewa kutoa uamuzi hapo jana kama Bundesliga itaanza tena. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari kuwa uamuzi wa lini shughuli za michezo zitarejea tena itatolewa hapo Mei 6. Nacho chama cha soka cha nchini Malawi FAM kimeamua kuvisaidia vilabu na wachezaji ambao wamekumbwa na hali ngumu ya kifedha kutokana na athari za kusimama kwa ligi kulikosababishwa na janga la virusi vya korona. FAM imeanzisha mfuko wa msaada wa karibu dola za Kimarekani 474,000 ili kuweza kuwasaidia wachezaji na maafisa watakaopewa malipo ya kila mwezi Kuanzia mwezi Juni. Rais wa FAM Saidi Nyamilandu amesema watakaofaidika na mfuko huo ni wachezaji wa vilabu vya Super Ligi, maafisa wa timu za mpira wa wanawake na waamuzi, na watakaolipwa watalipwa moja kwa moja kupitia kwenye akaunti binafsi kuanzia mwezi Juni na Julai. Ni hayo kwenye michezo. Ijumaa Karim, Ramadhani Mubarak.
Ni saa 12 na robo Afrika Mashariki, sawia na 11 na robo Afrika ya Kati. Kwenye Amka na BBC asubuhi hii tunaangazia hizi na taarifa nyingine. Je, tetesi za kuwa usambazaji wa teknolojia ya 5G duniani unasaidia kueneza korona ni za ukweli wowote? Wataalamu watoa maoni yao. Nchini Tanzania, vijana kutoka shirika la teknolojia za afya pamoja na watu wenye ulemavu wamebuni kifaa kinachopunguza kasi ya mtu kujishika usoni kwa lengo la kupunguza maambukizi ya COVID-19. Na kwenye gumzo tunaangazia ni vipi jamii zitaepukana na hali ya kuwatenga na kuwanyanyapaa wanaotoka karantini na mahospitalini kutokana na ugonjwa wa korona. Nam, ikiwa unaungana nasi hivi sasa, unaendelea kusikiza matangazo ya Amka na BBC na hii leo uko nami Ann Ngugi. Moja kwa moja tupate kionjo cha Haba na Haba.
Moja ya njia inayoshauriwa katika kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona ni uvaaji wa barakoa. Sasa barakoa ni nini hasa?
Tunapozungumzia barakoa tunazungumzia kifaa kinga ambacho hufunika eneo la pua na mdomo, na hii husaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza maambukizi yanayosababishwa na vimelea mbalimbali kama vile bakteria na virusi.
Unaelewa namna salama ya matumizi ya barakoa? Haya hapa ni baadhi ya maoni utakayoyasikia katika makala ya Haba na Haba juma hili.
E bana, binafsi mi naona matumizi sahihi ya barakoa endapo unakwenda kwenye mikusanyiko ya watu, umetulia nyumbani peke yako, unavaa barakoa ili iweje? Unaona kama unajibana tu, uko nyumbani peke yako, tulia tu kawaida.
Nadhani ni muda sahihi wa kuutumia kwa sababu kuna watu wengine wanavaa barakoa labda hiyo hiyo moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, ama ana barakoa ile ya kushona, akivaa anavaa muda wote tu, hakumbuki kwamba kuna kufuliwa ama kuna kuvuliwa.
Upo ushauri unaotolewa na wataalamu wa matumizi sahihi ya barakoa kabla na baada ya kuitumia. Sasa ipi ni njia bora ya kuhifadhi ama kutupa barakoa baada ya matumizi? Huyu hapa ni Dr. Meshack Chinyuli kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Wakati unaendelea kujiandaa kuitelekeza, aidha kwa kuifukia chini au kuiteketeza kwa moto. Na tunafanya hivi ili kuzuia hizi barakoa zisiendelee kuwa chanzo cha maambukizi. Kwa hiyo utaratibu unaoshauriwa kwa jamii pale ambapo unamaliza kutumia barakoa, hasa hizi ambazo hazishauriwi kutumika mara mbili, hakikisha unaitelekeza katika namna ambayo haiwezi kuwa chanzo cha maambukizi, ikiwemo kuifukia ama kuiteketeza kwa moto.
Hayo ni kwa uchache tu. Kwa mengi zaidi usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
So dakta, je, watu wanaojitenga na hata wale walioko kwenye karantini kutokana na kushukiwa kuwa na virusi vya korona wanapokamilisha siku zao katika maeneo hayo wanapokelewa vipi manyumbani mwao? Ripoti zipo kuwa baadhi yao wanatengwa na kunyanyapaliwa na jamii zao. Kwenye gumzo hii leo tunajadili hili na tunaye mgeni ambaye hadi sasa ametengwa na jamii yake, naye ni Bi Wangui Waweru na ni mama ya watoto watatu, na aliporejea nyumbani na ni kule kaunti ya Nakuru nchini Kenya baada ya kutengwa alikuta mambo yamebadilika. Atatueleza kilichojiri. Na pia kwa njia ya simu tutakuwa naye mwanasaikolojia kutoka Tanzania Bi Debora Luambano ili kutoa mawaidha ya jinsi jamii inapaswa kuwasaidia waathiriwa hao kurejelea maisha yao ya kawaida. Karibuni sana wageni wetu, habari za asubuhi.
Asante sana. Karibu.
Naam, labda kabisa tuanze na Wangui. Kwa kifupi tu tueleze ulikuwa katika hali ya kujitenga kwa muda upi na mbona ulijitenga?
Actually nilijitenga kwa siku 10, ilikuwa nijitenga kwa siku 6 ambapo nilipata matatizo. Ilikuwa siku ya nane kutoka nimetoka safari Nairobi kukutana na some of my clients wa actually I'm a snail farmer, nafanya ukulima ya snails.
So nilikuwa nimeenda Nairobi kukutana na some of my clients, huwa na kuna meetings huwa tunafanya, na ndo ndipo nikarejea. It was on 12th of March, so nilikuwa nimetravel on 11th.
Mhm.
Then after kufika Nakuru nikakaa siku 3, nikarealize, ndo nikajua wale wenye tulikuwa nao meeting, baadhi yao wawili wawili walikuwa wakakuwa quarantined in area ya Mbagathi Nairobi, because one of the cousins alikuwa alitest positive for COVID-19.
Mhm.
But out of panic, sikuwa mgonjwa, lakini out of panic nikaanza kuwa mgonjwa, nikaanza kuhara, nilishtuka tu.
Kwa hivyo ulitengwa kwa sababu ya hayo.
Yeah, nilienda hospitali nikaelezwa kuwa mimi ni contact of contact. Sikutengwa hiyo siku, but niliambiwa nijitenge for siku 6 because ilikuwa siku ya 8.
Mhm. Naam.
Nikaambiwa nijitenge kwa nyumba siku 6 na nikajitenga. Na pia nikarudi siku ya 14, that is on 26th, nikazidiwa na ugonjwa sababu bado nilikuwa mgonjwa. Nikarudi hospitali wakaniambia vile niko afadhali unifanyie test sababu vile ninaendelea na bado niko na hizo symptoms za COVID-19, ndo wakaamua nifanyiwe test, na nikafanyiwa test na ikatoka ikiwa negative.
Mhm.
Nilikaa huko siku 3 nikatoka ikiwa negative, lakini kwa sababu nikienda hospitali mara ya pili tulizungumza na daktari na nikaambiwa vile niko sifai kupanda matatu ama nipande taxi, so the ambulance ndio itanikujia nyumbani, na tukakuwa na agreement na nikakujua. Lakini kukujua na ambulance ili cause kind of drama kwa kijiji yangu.
Mhm.
Watu wakapanic, wakaanza kukua sema niko mgonjwa, akasambaza maneno mingi, nimetoka China, nimejificha from quarantine, nimetafutwa na polisi. Hawakuelewa ambulance si lazima kujua uko mgonjwa.
Mhm.
They didn't know the story that sababu nilikuwa nimenyamaza, sikuwa nataka kuambia anyone what is happening and until ni kuwe sure.
Mhm.
So ikakuwa maneno
Kwa hivyo hapo ndio watu walianza kukutenga.
yeah, watu walianza kunitenga vile nilikujua na ambulance. Kuona tu ambulance ilikuwa kila mtu ni adui, wakafikiria niko mgonjwa na nilikuwa najua niko mgonjwa because ya vile watu walisambaza maneno na njia tofauti.
Mhm. Naam, simamia tu hapo kwa sababu tunaye mwanasaikolojia Bi Debora na naamini kwamba umefuatilia sana kuanzia vile jinsi ambavyo Wangui ametueleza. Pengine kwa mtizamo wako, hii ni kawaida ya binadamu au ama jamii mnaofahamiana kukugeuka tu ghafla baada ya kusikia pengine kitu kuhusu ugonjwa?
Nahisi ni kitu ambacho huwa kuna wakati kinatokea na kunakuwa kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikapelekea watu kupata hali kama hiyo. Kwa mfano, kama hili tatizo lililopo sasa hivi, kwanza ni tatizo jipya na ni tatizo ambalo lina sintofahamu sana. Kwa hiyo kunapokuwa swala ni yani halijulikani na watu wengi na kuna sintofahamu, huwa kuna ile hali ya uoga inajijenga kwa watu. Kwa hiyo watu wanapokuwa na hali ya uoga wanatafuta namna mbalimbali ambazo wao binafsi wanaweza kuzitumia kwa kujikinga, na wanazitumia kama defense mechanism.
Mhm. Mhm. Lakini sasa wakitumia defense hiyo utatenga hata tuseme kama vile Wangui anasema alitengwa mpaka na ndugu zake, yani watu mmetoka tumbo moja, mmekugeuka na siku moja.
Ehe, sasa Ndo sasa hapo ndo tunarudi kwenye dhana nzima ya unyanyapaa, kwa sababu tunapokuwa tunaongelea unyanyapaa ni ile kwamba yani watu wanakuwa wana hisia fulani ambazo ziko hasi juu ya kitu fulani, kutokana na kwamba labda mtu ana dalili au anashukiwa, na watu pia wanakuwa wanapata hiyo unyanyapaa kwa sababu wanahisi labda wao wenyewe wanaweza wakapata tatizo au labda let's say kuinteract na mtu fulani, yani hivyo kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo watu wanavifikiria kwa namna moja au nyingine, wanaona ni uhatarishi kwao.
Mhm. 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 Ni hatarishi. Wacha turudi kidogo kwa Wangui. Kwa hivyo Wangui, umetueleza kwamba ulikuwa kwenye biashara ya kuuza konokono, yani hizo snails. Pengine unaona hilo lilichangia kwa sababu unasema pia ulipokuwa kule kutengwa, ulipata kwamba zile konokono tayari zilikuwa zimeuawa. Hebu tueleze kidogo kilichofanyika.
Oh, actually vile nilienda hospitali, oh, nilipokea simu nyingi kutoka kwa watu wenye uko from my estate, from the village, sababu maneno ilifika mpaka kwa village yangu. I mean, back in the villages. Simu kupiganiwa mpaka watu wakajua niko mgonjwa, vile niko mgonjwa, and the according to vile walikuwa wanazisikia ni kama I'm already, si ni kama sitarudi sababu niko hali mahututi, because vile watu wanasambaza maneno.
Mhm. Mhm.
The wrong way instead of giving out the right statement and the right message. Walipeana wrong information, so ikafika mpaka nyumbani ni kukufa na kufa. So watu walichukulia because niko associated na konokono, na konokono zinakuliwa na foreigners, so it was like sababu zinakuliwa na foreigners, sana sana Chinese, lazima nimepata nini, coronavirus from the snails, na ndo wakavamia snails na wakaziua. Na hii hapa kwa kuuliwa snails zenyewe nafanyia ukulima kwa my brother, ndo alikuwa amenipea nafasi ya kufanya ukulima, sababu bado mimi niko kwa nyumba ya kukodisha. So nilikuwa nimemwomba nafasi na akanipea, na so nilikuwa nategemea in case niende nikuwa sawa ndo nitaanza ukulima kwangu, maybe nianze nitafute shamba yangu nifanye ukulima. But unaona hapa vile nilipata nimekuwa hospitali, vile watu walisambaza maneno kwa njia yenye ni tofauti na ni ya uongo, brother yangu na watu na familia yangu walishika hiyo maneno. So instead of kunipigia simu, sababu hata yeye alinipigia simu niko hospitali aniulize niko aje, vile unaexpect mtu wenu atakuuliza uko hospitali, what has happened. Alinipigia simu kuniuliza, yani uko mgonjwa na unakujanga kwetu.
Namsimamia hapo Wangui kidogo, turudi kwa Debora kwa sababu pia anatupeleka hatua kwa hatua ili atoe mawaidha. Kwa hivyo Debora, pia umesikia kuhusu biashara ambayo Wangui alikuwa anaifanya ni ya konokono.
Yeah.
Bila shaka kwa Waafrika wengi linakaa ni swala lenye kutia wasiwasi kidogo, lakini unadhani watu wanapaswa kufahamu nini kuhusu watu wanaorudi nyumbani baada ya matibabu?
Okay. Kwanza kabisa watu lazima wafahamu kila mtu ana haki ya kujisikia salama. Haijalishi umepata tatizo au haujapata tatizo, lakini una haki ya kujisikia salama, lakini pia una haki ya kuwa connected na wale ambao wanakuzunguka, kwa sababu ni kitu muhimu. Kila mtu anahitaji support, whether ni social support, emotional support, physical support. Kwa hiyo lazima hilo tulifahamu. Na katika kipindi kama hiki, na watu wajue kabisa kwamba watu wote tunapambana na kirusi, lakini hatupambani na watu. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu kwamba tunapambana na kirusi na sio kwamba tunapambana na watu.
Hebu turudi kidogo.
Kwa hiyo kirusi
Naam, kirusi.
Kwa hiyo kirusi kipo na maisha lazima yaendelee, lakini pia tuhakikishe kwamba tunapata taarifa muhimu, kwa sababu kama tumemsikiza vizuri Wangui amesema kwamba watu hawakupata taarifa sahihi. Kwa hiyo kunaonekana pia kuna misinformation hapo.
Naam, kuna misinformation. Turudi kwa Wangui haraka ndio turudi kwako pia kwa wazo la mwisho. Kwa hivyo Wangui, sasa kitu gani kimefanyika baada ya watu kukutenga? Unahisi nini na pengine ungetaka kuambia watu nini kwa haraka?
Actually nahisi ni kama sifai, yani ni kama I don't belong to the community. Hiyo ndo nahisi kwa roho yangu, lakini nimekuwa na matatizo mingi sana mpaka imefika mahali nilikuwa nasikia tu ni afadhali nife, najaribu mpaka kujitoa uhai, lakini bahati ni kuwa nimekuwa na such a supportive team ya health department and also chief, the area chief na marafiki mmoja wawili wenye walinielewa.
Kwa hivyo kwa haraka utaambia watu nini?
So mi naweza taka kuambia watu ni vizuri tu kusikiza one thing, the stigma itself. Watu wanafanya stigma ndio inaua watu, hata si coronavirus.
Naam, stigma ndio inaua watu, stigma ndio inaua watu, bila shaka wamesikia.
Na hii coronavirus.
Kwa hivyo watu wabadili mienendo kwa haraka. Pengine Debora, utaambia watu nini kwa sekunde tu kadhaa?
Okay. Kwanza napenda tu kuambia watu unyanyapaa una madhara mengi kama hayo, mtu anaweza akakatisha uhai wake, lakini pia inaweza kapelekea maambukizi zaidi kusambaa, kwa sababu mtu anakuwa anahisi kwamba watu wanamnyanyapaa, kwa anaweza akafanya revenge pia kwa jamii. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni watu kuelewa watu wengine wanapitia nini na ni namna gani wanaweza wakawasaidia watu kupita katika hicho kipindi.
Naam, naam, bila shaka. Bila shaka shukran sana Bi Wangui na pia Bi Debora, na vile vile pia tuwe makini wakati tunapokuwa na watu ambao wamekuwa hospitalini na wakarudi. Jamani, tuonyeshe upendo kidogo. Shukran sana kwa kuwa nasi kwenye Amka na BBC. Kwa niaba ya Caro Robi, msimamizi wa kipindi, Winnie Njeri kwenye mitambo, mimi ni Ann Ngugi na kutakei Mei tarehe ya kwanza nzuri kabisa. Kwa heri.